Wewe kama Muislamu wafaa kuwa na furaha ya kuwa Nabii Allah Isa amezaliwa, hufai?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, nimependelea kwa haraka mno kuweza kutoa video hii kwa sababu ya video iliyotangulia kutolewa na Izzudin, video ambayo kwamba ni mbovu mno na ni mbaya mno na yaongelea maneno ya kusikitisha.
Suala, maana Happy Christmas ni nini? Yaani furaha ya kuwa Isa amezaliwa, si ndio maana yake? Sasa wewe makosa gani kumwambia Happy Christmas?
Kwanza kabisa ningependa kumpatia nasaha Izzudin, kumwambia amche Allah tabaraka wa taala na asiseme chochote isipokuwa kile ambacho kwamba ametanguliwa na maulama kusema, kwani maulama wetu waliotangulia walikuwa wanampenda Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, na kwa maana hiyo hawajawahi toa au maelezo yoyote kwamba watu washerekee kuzaliwa kwa Isa ibn Maryam.
Lakini usishangae ukamwona mtu huwa mkali, yeye kwa mtume wake Muhammad hataki asherekewe. Takubali asherekewe Isa huyo?
Na eleweni ya kuwa sio alama ya kumpenda Isa ibn Maryam kwa kufanya sherehe kwa kuzaliwa kwake, la, bali Isa ibn Maryam yeye mwenyewe hajihimiza watu wake washerekee mazazi yake, bal katika Injili hakuna andiko lolote la kuamrisha watu washerekee mazazi ya Isa ibn Maryam.
Mimi nawaambia Happy Christmas mara mia. Jamani, tuudhike sisi Isa kwa amezaliwa? Kama lakini si kweli. Na mimi nafurahia hiyo kweli. Kweli lini? Ifanye wewe hiyo kweli? Yeye ameniambia, kwani mimi yeo nikikwambia yeo? Alhamdulillah, na furaha kwa mtume amezaliwa. Naambia lakini hakuzaliwa yeo. Kwani nikifurahikia yeo makosa? Amezaliwa hakuzaliwa? Makosa nkufurahikia kitu kimezaliwa na hakijazaliwa.
Haifai kusherekea mazazi yake kwa kuwa utawapatia nguvu maadui wa Allah kwa sherehe wanazozifanya kwa kuzaliwa mtoto wa Mungu. Pamoja na kuwa Izzudin ameweza kutumia dalili ya kusema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tusiwaanzishie Mayahudi salamu, lakini wakitusalimia tutawajibu.
Angalia, sisi hatukukatazwa kuwajibu wao salamu. Sisi tumekatazwa kuanzia wao salamu. Lakini hatukukatazwa kuwajibu, kwa sababu kujibu kwetu sio kujibu kwao. Kuanza kwetu sio kuanza kwao. Kwa hiyo sisi tusiwaanzie wao. Lakini wakituanzia hatukukatazwa sisi kuwafanya nini? Kuwajibu. Sasa yeye akikwambia Happy Christmas, wewe una itikadi yako ya happy yako kwa huyo Christmas. Christmas ni mtume. Si mimi nasawirisha, lau ikiwa neno Happy Christmas maana yake furaha ya kuzaliwa nani? Isa. Happy mara happy tu.
Na hii kweli ni uadilifu wa dini yetu. Wao wakitusalimia kulingana na dini yetu salamu yake, bila shaka tutawajibu, kwa sababu malipo ya mazuri ni mazuri mfano wake. Lakini wakitusalimia kulingana na dini yao hatuwezi wajibu. Kwa hiyo kinachopelekea tuwajibu ni kwa kuwa wametusalimia kulingana na dini yetu, na sisi tunakuwa waadilifu wa kujibu salamu zao. Na hii haimaanishi ya kuwa wao ikiwa wanasherehekea kuzaliwa kwa Isa, sisi pia tutasherekea, lakini tofauti tu sisi na wao ni wao kusherekea kuzaliwa mtoto wa Mungu na sisi tutasherekea kuzaliwa Isa ibn Maryam. La,
Ikiwa maana ya Happy Christmas ni kwamba furahi kwamba Isa amefanya nini? Happy mara mia, Happy Christmas mara mia. Mimi nawaambia Happy Christmas mara mia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda mara nyingi kufunga Jumamosi na Jumapili, na alipoulizwa alisema kwa sababu hizi ni siku mbili za sherehe zao, na mimi napenda kuwakhalifu Mayahudi na Manasara. Kwa maana hiyo ni wajibu pia sisi kumuiga mtume wetu, na alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kusherekea mazazi yake, bali ni kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuihisha sunna zake. Yeye alikuwa akipenda kuwakhalifu Mayahudi na Manasara, na sisi tupende kuwakhalifu wao. Sisi saa hizi tuhimizane kupeana pongezi kwa kuzaliwa Isa, lakini tutasema tu sisi tutafurahika kwa kuzaliwa mtume na wao wanafurahika kwa kuzaliwa mtoto wa Mungu. Tofauti yetu iko hapo. La, ikiwa barabara ya upotevu ni ndefu, basi ufupi wake ni kuwapenda maadui wa Allah. Na ikiwa wataka kujua alama ya kuonesha sisi twawapenda maadui wa Allah ni pale tutakapowaiga maadui wa Allah. Na ikiwa wataka kujua alama ya kuonesha sisi tunawaiga maadui wa Allah Ni pale tutakaposherekea idi zao. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu anasema tuwaepuke maadui wa Allah katika idi zao na katika sherehe zao. Bali Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema ya kuwa kumpatia pongezi Myahudi au Mnasara katika idi yake ni sawa sawa na kuwapatia pongezi kwa wao kusujudia masanamu, bali kuwapatia pongezi wao kwa idi zao ni dhambi kubwa mno kushinda dhambi la kumpatia pongezi mzinifu, mlevi, mwizi na mwenye kufanya mauaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, napenda kunasihi siku ya leo tukithirishe kumwomba Allah maghfira na msamaha, na tumwambie Allah la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna, na tusikitike kwa kuwa maneno yanayosemwa ni mazito mno, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amesema imekaribia mbingu kupasuka na ardhi kupasuka na majabali kuporomoka. Tatizo nini? Tatizo ni kuwa watu wanadai ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuko na mtoto. Mbingu zakapasuka kwa sababu ya hasira, ardhi yapasuka kwa sababu ya hasira, majabali yaporomoka kwa sababu ya hasira ya maneno mazito haya anaoambiwa Allah. Kisha sisi tumpatia pongezi yule ambao kwamba anadai amezaliwa leo mtoto wa Mungu kwa madai hati sisi twasherekea kwa kuzaliwa mtume wa Mungu. Wallahi, haya ni maneno mazito na ni maovu mno, na hayafai mtu kama Izzudin kusema maneno haya. Na tunamwambia Izzudin amche Allah tabaraka wa taala, maneno ambayo kwamba hayajatanguliwa na maulama wote waliotangulia hawajatangulia kusema maneno kama haya, na bila shaka wao walikuwa wanampenda Isa ibn Maryam zaidi yetu sisi, na ni wajibu wetu kuwapenda mitume wote, ni wajibu wetu kuamini mitume wote. Imani yetu haitatimia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwapo hatutampenda mtume mmoja katika mitume wa Allah, ama iwapo hatutamwamini mtume mmoja katika mitume wa Allah, imani yetu itakuwa ishaingia dosari. Hapa namnasihi Izzudin na nakunasihi wewe mtazamaji, usishirikiane na maadui wa Allah katika sherehe zao. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yoyote atakayewapenda wao basi atakuwa miongoni mwao. Na Mtume alishasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yoyote atakayejifananisha na qaum na watu fulani basi atakuwa miongoni mwao. Mche Allah Izzudin, na mche Allah wewe mtazamaji, usiwe tayari kufuata maneno yoyote utakaoambiwa, kwani siku ya Kiyama huenda ukajuta na ukasema inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila, hakika sisi tuliwatii mabosi wetu na wakubwa zetu, na hao ndio waliotupoteza barabara ya sawa. Sote tutarudi kwa Allah tuhesabiwe. Jiulize unachokifanya, je, Mola wako yuaridhika nacho au haridhiki nacho? Wala usijiulize, je, shekhe yuaridhika nacho au haridhiki nacho, kwa sababu shekhe hata kuhukumu, bali Mola wako pekee ndiyo mwenye kuhukumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.